Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, bado tumo katika kudondoa dondoa katika hikma za Alhasan Al-Basri rahimahullah. Anasema kututanabahisha binadamu, anasema Hasan Al-Basri rahmatullah alayh, ya ibna Adam innama anta ayyam faidha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Hasan Basri anatuambia, ya ibna Adam innama anta ayyam faidha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Na maana maneno haya, binadamu, ya ibna Adam, ewe binadamu, jitazame nafsi yako ujijue wewe ni nani. Ya ibna Adam innama anta ayyam, hakika uhakika wa mambo ni kwamba wewe ni idadi ya masiku basi, idadi ya masiku. Tazama umri gani unao sasa, miaka 50, 60, 70, miaka 80, miaka 25. Ujue umo katika njia ya kwenda zako. Wewe kwa masiku, kila mwaka ukisema mwaka miaka 300, siku 354. Wacha hii siku 365, hesabu yako unataka kufanya hivyo, fanya kwa mwaka wa jua, tunafanya mwaka wa mwezi, na ndio unaotambulika Kiislamu. Unapozungumza mwaka, mwaka wa mwezi. Unapotaka kutoa zaka, mwaka mwezi gani umetoa mara ile, mwezi wa Safar, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa Jamadi Awwal, Ramadhan, Shaaban, Rajab, Dhulqaida, Dhulhijja. Hii ndio miaka. Mara nyingi ukikaa ukikumbuka, ukizungumzia miaka, kumbukia ni miaka ambao Uislamu unaojua unaotarifu, mwaka wa shuhur qamaria, ashhur qamaria, miezi ya mwezi, mwandamo wake siku 29, 30, na mwaka wake siku 11, tofauti na mwaka wa jua, January, February, March. Kwa hivyo innama anta ayyam, ikiwa umeishi miaka 30, miaka 10, 354 mara 10, siku 3540. Kwa miaka 20 fanya 354 mara 20, miaka 60 354 mara 60. Kila siku inapita siku moja, na katika umri wako unapungua siku moja. Inama anta ayyam, hakika wewe ukijitazama ni masiku tu, na siku kadha zishapita. Kwa hivyo inama anta ayyam fa idha dhahaba yawmun, inapokwenda ikapita siku, dhahaba ba'duka, sehemu ya wewe binadamu ishakwenda. Idha dhahaba yawmun, siku moja ikishapita, ile jana na wewe leo, wewe tofauti. Jana ulikuwa siku moja zaidi kuliko siku yako ya kufa, leo imeshapungua siku moja, na kesho, baina ya jana na kesho itakuwa ishapungua siku mbili. Wewe umefanyika kwa masiku, siku zako zikimalizika na wewe umekwisha. Inama anta ayyam fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'd, ikishapita siku basi pata uvio, sehemu yako imeshakwenda zake, wala haitorudi. Ngojea umalizike, utoweke. In kana khairan fahmadillah, ikiwa uko katika kheri, umefanya mema, umhimidi Mwenyezi Mungu na mshukuru. Wa in kana ghaira dhalik, na ikiwa kinyume na hivyo, fala talumanna illa nafsak, usilaumu chochote ila jilaumu nafsi yako. Kadhalika Hasan al-Basri aliulizwa, suila al-Hasan al-Basri yawman lima la ta'bahu likalami an-nas, qala lahum al-Hasan bibalaghatihi ana hina wulidtu wulidtu wahdi wa hina amutu amutu wahdi wa hina udha'u fi al-qubur fi al-qabr wa hina udha'u fi al-qabr udha'u wahdi wa hina uhasab uhasab wahdi fa in dakhaltu an-nar dakhaltu wahdi wa in dakhaltu al-janna dakhaltu wahdi fama li Wannas. Anasema suila Alhasan Albasri yawman, aliulizwa siku moja Hasan Albasri, lima la ta'bahu likalami nas, kwa nini wewe hupendi kuzungumza mambo ya watu, unajiepusha na kuzungumza mambo ya watu? Faqala lahum Alhasan bibalaghati, kwa balagha na ufasaha wake akawaambia, ana hina wulidtu wulidtu nafsi, nilipozaliwa nimezaliwa peke yangu, wulidtu wahdi, wa hina amutu amutu wahdi, na siku nitakapokufa nitakufa peke yangu, wa hina udhau fi lqabr udhau wahdi, na nitapowekwa kaburini nitawekwa peke yangu, wa hina uhasab uhasab wahdi, na siku nitapohesabiwa na Mola subhanahu wa ta'ala nitahesabiwa peke yangu. Fa idha dakhaltu nar, basi kama nitaingia motoni, dakhaltu wahdi, nitaingia peke yangu. Wa in dakhaltu janna dakhaltu wahdi, na nitapoingia peponi basi nitaingia peke yangu. Hapa katumia in dakhaltu, na hii in maanake ihtimal kuwa hivi au hivi, na si lazima kwamba ndio iwe hivyo. Idha dakhaltu nar, pale nitapoingia kwa hakika, la in dakhaltu, pindipo, na hii maanake kwamba ya Rabbi ndio usinipeleke. Wa in dakhaltu janna, na pindipo nikiingia peponi, dakhaltu wahdi, itakuwa nimeingia peke yangu. Sababu huyu mtu ambaye nikaa nikimsema mimi anaingia nini katika mambo hayo yote muhimu? Famali wannas, natakia nini na watu wengi? Famali wannas, natakia nini na mambo ya watu? Maneno mazito sana, kwamba ujue kwamba umezaliwa peke yako, utakufa peke yako, utakuwa kaburini peke yako, utahesabiwa peke yako, kutoa peponi au motoni peke yako. Hayo yote peke yako peke yako. Kwa nini unaminvolve mtu mwingine katika mambo yako ya binafsi, ambayo mambo hayo kama utajitia katika mambo ya watu yatakuathiri, yatakukuharibia mambo yako. Na kama alivyosema yule, nimeshughulika na mambo yangu kwanza, sina time ya kushughulika na mambo ya watu wengine. Ya wewe jishughulike na yako, jishughulishe na yako, utizame makosa yako, ujirekebishe, utakuwa na time kweli ya kushughulika na wengine. Unapokuwa hutumia akili zako timamu ukafikiria yale yako wewe, yale maovu uliyofanya na mema uliyofanya, ukaona mizani yako mwenyewe ya kupima, wewe mwenyewe unajijua nafsi yako vizuri, ukajitizama nini ulichopunguza, ukazibaziba nyufa na mipasuko, ili alau udhihirike mbele ya Mola wako uliyestirika makubwa. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na kusema watu. Mwenyezi Mungu atujalie hesabu zetu ziwe safi na kuwa na kupata radhi zake inshallah.